Ridhisha kiasi gani kuelekea katika mchezo husika?
Awali ya yote kwanza, salamu alaykum. Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya hii ya kuja kukaa hapa kuzungumza. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kwa ujumla mazoezi yetu zaidi ya 80% yamekamilika na yanaendelea vizuri. Wachezaji wako vizuri, wanazidi kushika mafunzo ambayo tumewapa. Kuna wachezaji wawili tu mpaka sasa ndio hawajafika, lakini leo watakuwa wamefika. Lakini the rest wako hapa. Kwa hiyo maandalizi ya mazoezi ya mchezo wetu wa tarehe 4 na Ethiopia zaidi ya 80% mpaka sasa yako vizuri na tunakwenda vizuri.
Sawa. Mwalimu, mchezo dhidi ya Ethiopia ni miongoni mwa michezo migumu kwenye kundi H. Na matumaini ya Tanzania ni kuona timu yake ikishiriki AFCON.
Naam.
Na tunakwenda kuanzisha matumaini kuanzia kwa Ethiopia.
Ndiyo.
Chochote cha kuambia Watanzania?
Kwanza nikwambie kitu kimoja tu, hakuna mchezo rahisi. Haya ni mashindano. Yeyote aliyeingia kushindana pale anatafuta nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi yake. Kwa hiyo sisi tunachukulia mechi zote ambazo tutazicheza ni mechi ambazo ni za mashindano, kwa hiyo tunajiandaa kushindana na wao. Sio Ethiopia tu, wale wote ambao wako kwenye group letu ni washindani wetu. Kwa hiyo tunalielewa hilo na tunafahamu. Kwa hiyo utayari wa kwenda kushindana ndio tunaendelea kuandaa, ambao nimesema zaidi ya 80% mpaka sasa hivi wachezaji wako vizuri, tunaendelea vizuri. Inshallah kwa uwezo wa Mungu heri itapatikana.
Watashuhudia boli ikitembea.
Inshallah heri itapatikana. Na hilo ndio kubwa, kwa sababu unajua mchezo wa mpira mwisho wake lazima uwe na matokeo. Lakini matokeo pia yawe mazuri. Matokeo ni matokeo, hata kufungwa unajua pia ni matokeo.
Ndio.
Lakini matokeo yawe mazuri.
Mazuri.
Tunalijua hilo, tunalifahamu. Vijana tunazungumza nao na ule utayari hasa wa kuitetea nchi yao na kuiwakilisha vizuri, hilo ndio ambalo linatupa moyo sana. Vijana wako vizuri, wako tayari, na kazi yetu kubwa ni kuwakumbusha na kuwaambia kwamba dhima ambayo wanayo au wamepatiwa na nchi ni kubwa. Kwa hiyo naamini kabisa, sababu tunaanza kusaka alama hapa, na siku zote jambo lolote ukitaka mwisho wake uwe mwema au mwisho wake uwe mzuri ni kuanza kufanya vizuri mapema. Kwa hiyo umuhimu wa mechi yetu na Ethiopia, tunajua kwamba tuanze kutafuta na kushika mapema ili jioni huko basi tupige tumahesabu.
Kwa kiasi gani morali ya wachezaji, namna walivyo pengine na shauku, unaona kabisa mchezo huu pengine tunaenda kupata matokeo hasa katika uwanja wetu wa nyumbani?
Alhamdulillah, kwenye hilo vijana wako vizuri na training session zetu na tunazofanya. Kwa mfano kama leo tunafanya session mbili, tumetrain asubuhi vizuri tu, na sasa hivi jioni tumekuja, unaona kabisa ule utayari wao. Na kubwa sisi ni kuwasisitiza tu kwamba ule utayari siku zote mpira unachezwa dakika 90, lakini maandalizi yake unaweza kama unafanya session mbili kwa siku, kwa wiki ta session mbili, chua session moja na masaa, saa moja nusu, masaa mawili times week, lakini yote ni maandalizi ya kucheza dakika ngapi? 90. Kwa hiyo ndio utajua kwamba uzito wa dakika 90 ukoje. Bahati nzuri wanaelewa hivyo, wanafahamu, na umma wanajua kwamba umma unahitaji nini kutoka kwao. Kwa hiyo taifa limewaamini na wao wajiaminishe, naamini kwa uwezo wa Allah inshallah kheri itapatikana.
Waite sasa Watanzania waje kwa wingi Benjamin Mkapa kusupport mashujaa wao.
Mimi nafikiri Watanzania hawahitaji kuitwa kama hivyo mnavyofikiri. Watanzania ni waelewa sana. Unajua ni wanasoka. Sisi Watanzania wengi wetu ni wanasoka. Tuna enjoy soka. Nao wanajua wanataka kuenjoy soka. Sasa nao waje watimize wajibu wao wa kuwasupport watoto wao, wadogo zao, vijana wao, kwa sababu wao wakiwepo pale watajua kabisa kwamba wale ndio walitupa dhamana hii. Kwa hiyo kwao huku mimi siku zote washabiki au wapenda soka wakija uwanjani, yule ni mchezaji wangu wa 12, na hawa wanaelewa, au sio, kwamba wachezaji wenzao wa 12 wale mashabiki.
Mashabiki.
Kwa hiyo nao pia kwa uwezo wa Allah inshallah siku ikifika waje watimize wajibu wao wa kuwashangilia vijana, na mimi mwisho wa yote ndege wafananao ndio wanaruka kwa pamoja. Salamu alaykum.
Shukrani.
Asante sana.